Ni katika ofisi za makao makuu ya polisi mkoa wa Mjini Magharibi hapa ambapo tumekutana kwa lengo moja tu, kufahamu mkoa huu ukoje haswa kiusalama. Kamanda wa polisi wa mkoa huu, Kamanda Hassan Nasir, akapata fursa pia ya kujuza kile ambacho kinaendelea katika mkoa wake, akianza na matukio ambayo yanahusisha vifo ambavyo vimepata kuchukua nafasi katika mkoa huu wiki hii. Akajaribu pia kutanabahisha juu ya swala zima la ajali ya ndege ambayo pia inatajwa kugharimu maisha ya watu. Lakini leo hii Kamanda Hassan Nasir katika ofisi yake anajaribu kuweka sawa hili.
Ajali za ndege zikishatokea, kunakuwa na mamlaka ya kuchunguza jambo lenyewe mpaka kulijua undani wake. Sio polisi wote au polisi wa kawaida wanaweza kufanya. Kwa hivyo kuna mamlaka ya ndege wakishirikiana na polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanachunguza, halafu wanatupa. Kwa sasa hivi na sisi wametumia message hapa, jambo hili lipo na limetokea kama mlivyokuwa mmeambiwa. Huko katika hoteli ya Tembo Shangani Unguja, kuna Edward Marcelo Baiban ana miaka 48, raia wa Argentina, amekutikana akiwa amefariki katika chumba chake. Chanzo cha kifo hakijajulikana, lakini kwa sababu huyu ni binadamu tena ni mtalii, uchunguzi utafanywa. Lakini mpaka sasa hivi hatuna tuhuma ya mtu yote kuhusika na mauaji, kwa sababu hatufikiri kama mauaji. Lakini waandishi, tupeni muda tupate kuchunguza, tukwambieni kilichotokea.
Katika hatua nyingine, Kamanda Hassan Nasir akapata muda wa kutujuza au la kuelezea habari za operation maalum ambazo pia zimezaa ukamatwaji wa pombe haramu aina ya gongo ambayo kimantiki kabisa ni marufuku kuonekana katika viunga vya Zanzibar na matukio mengine anuai. Kamanda anaendelea kuzungumza hapa.
Tulifanya operation tarehe 30 mwezi wa kwanza. Katika operation hiyo tulifanya maeneo ya Bububu na mpaka Mbuzini, ambapo tulimkamata Juma Hamis Juma kwanza, ana miaka 30, Msukuma wa Mbuzini, akiwa na pombe za kienyeji chupa 12 za drop zenye ujazo wa lita 1.5 kila moja. Hapa ni kuonesha kwamba bado wananchi wahalifu wanapika pombe na wananchi wengine wanakunywa pombe za kienyeji ambazo hazina vipimo na zinaweza kuleta uhalifu mwingine au madhara ya afya au vifo.
Au katika hatua nyingine pia jeshi la polisi lilifanikiwa kutia nguvuni makosa kadha wa kadha barabarani kutokana na operation maalum ambazo zilikuwa zikiendeshwa na vijana wa jeshi la polisi. Tozo kadha zikapatikana pia. Kamanda anajaribu kufungua hapa.
Kwa upande wa operation zetu za wiki hii tulikamata makosa 191 yameshapelekwa mahakamani na kupewa adhabu shilingi 8,383,000. Hapa kipekee nizishukuru mahakama hizi, maana unapoona makosa 191 tozo milioni 8 na kidogo, ni kama mahakama ziko serious katika jambo hili. Na tukiendelea watu wakosaji kutolezwa faini kubwa kama hivi, bila shaka wale wenye akili wataacha.
Tukushukuru mdau wa KTV TZ Online kwa kubaki pamoja nasi. Shukrani kwa kutufuatilia. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali usisite kuendelea kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza.